Hapa ni Jericho.
Hii ni Jericho.
Huu ni mji wa Jericho ambao una sifa ya kwamba Agano la Kale wana wa Israeli walipokuwa wanaingia kutoka nchi ya Misri kuja kwenye nchi kumiliki, Joshua wakati ametuma wapelelezi wakaja nchi ya Jericho, na mnakumbuka yule Ahabu ambaye aliwapokea. Na baada ya hapo walipokuwa wanakuja sasa jeshi la Israeli, kulikuwepo na ukuta mkubwa sana, na ule ukuta Mungu aliuongoza uzunguke mara saba, na mara ile ya siku ile mara ya saba ndipo walipozunguka mara saba wakipiga kelele na ukuta ukaanguka, wakainuka kuimiliki, wakawaangamiza wale maadui wakamiliki. So tukio la pili ni la Yesu Kristo alipita hapa. Wakati anapita hapa, yule mtu mmoja anaitwa Zakayo, ambaye alikuwa mfupi wa kimo.
Alikuwa
Yeye alipanda juu, alikuwa mtoza ushuru.
Yes.
Zakayo. Kwa hiyo alipanda juu ya huyu mkuyu. Huu ndio mkuyu na hapa ndio alama ya Kwa hiyo akapanda, na Yesu wakati anapita hapo akasimama na timu yake, akamwambia Zakayo, shuka, na leo nitaingia nyumbani kwako na utakuwepo na wokovu.
The sycamore tree. Kamwambia leo
Kutoka hapo kwa historia hii mkuyu bado upo, na hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba hakuna lisilowezekana kwake unayemwamini Mungu. Unaweza ukawa mfupi wa imani, lakini Yesu anakusikiliza, na unapokuwa na mvumilivu wa kumsubiri Yesu atakuhudumia. Tunashukuru tuko Jericho na wakaribisha. Mungu awabariki sana. Mimi naitwa Bishop Sumbe, niko pamoja na mke wangu Evali, pamoja na mtumishi wa Mungu Bishop Momanyi kutoka USA, Marekani. Kwa hiyo tuko angalau sasa tumefikishwa hapa Jericho, Israel. God bless you. Mungu akubariki sana. Asante sana. Kwa na kuonyesha hiyo ni na nini tende hii. Sema ndio ilianza Jericho, ina maana Jericho hasa ndio ilikuwa watu kutoa wakati. Kwa ina maana kama ni historia ya Jericho ndio ilianzia hapa tulikosimama. Pia yote hii ni Israeli, eneo linaloitwa Jericho. Ndio Jericho ni kubwa kuanzia kule, lakini wameanzia, nasema ilianziaga kujengwa maeneo haya, na pia inazunguka kwenda magharibi, yote ni Jericho mpaka kule wanapofanya utalii wa kupanda zile mashuka kule. Yote ni Jericho. Lote mnalokuona hili ni Jericho. Kwa hiyo ni mji mkubwa ambao unashuka kwenda huko chini. Hii ndio Jericho, Israel. Amen. Jericho, na sifa yake ni kwamba Yesu alikuja kufanya maombi, ama alikuwa anafanya maombi akikaa chini ya hii mlima au kwenye haya mapango. Kwa hiyo alifanya maombi ya siku 40 kama Biblia inavyosema. Na kisha mjaribu alipomaliza maombi, Biblia inasema alisikia njaa. Ndipo shetani akaja akamchukua, inavyosemekana, akampandisha juu ya milima, akamuonyesha miliki yote ya nchi. Na unaona milima hii ni mirefu, miliki yote ya nchi, anasema nitakupa wewe ukinisujudia. Ndipo Yesu alipomkataa, ambia mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Na akamwambia tunapaswa kumwabudu na kumsujudia Mungu peke yake. Kwa hiyo hii ndio historia ambayo watu wanapanda kule, wanaenda huko, wanaenda kuangalia yale mapango mahali Yesu alikuwa anaomba na jinsi ambavyo alichukuliwa na adui ama Mungu aliruhusu ili kwenda kumjaribu. Na utashangaa eneo hili ni kama jangwa, jangwa, lakini na unashangaa migomba iko hapa, watu wamejenga, sehemu imestawi. Shangaa, ndipo utaelewa mtu hataishi kwa neno, hataishi kwa mkate, ataishi kwa kila neno litokalo kinywani pa Mungu. Leo Israeli imestawi na kila kitu kwa sababu Mungu alisema nao. Kwa hiyo Mungu akisema na mwanadamu awaye yote, mabadiliko yanaanziaga hapo. Kama Mungu hajasema, hata ukikaa nchi nzuri kama alivyokaa yule mtu anaitwa Lutu alipokosana na Ibrahim, akaenda huko huko ndio akaenda kwenye moto badala ya kuona ile garden nzuri. Matokeo yake alikwenda kukuta ni Sodoma na Gomora, wakaenda kuangamia. Lakini Ibrahim alipoisikia sauti ya Mungu, leo naona uzao wake ulivyo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Hii ni tua yetu, tunambariki Mungu sana kwa kupata kibali hiki. Sasa hapa ni Jericho. Amen.
Inafanya hivi na ngumu sana kazi kubwa hivi. Unaiweka wewe. Na unajua kuna simiti pande ile? Wanaweka unawekelea juu juu.
Finish now, we go back, or you decide, Pastor.
Ukisema mchoke tuende, hakuna tushaona. So
Security, yes, You're right.
yeah.
You decide.
We have to walk another almost 40 minutes to finish the tour.
3.
Eneo hili hapa tuko eneo la nchi ya Israel. Israel ina historia kubwa. Eneo hili tulilopanda tukaja huku juu ni juu kabisa, kilomita ngapi juu. Herode ndio aliwekaga maskani yake huku.
Hii ni White House.
Alikaa hapa kama White House yake ama kama ya Waitalia kuwatawala wa Amerika. So tulikwenda kuangalia eneo lake kule, na hapa ndio ilikuwa wanasema hakuna mtu mwingine anaweza ingia ila masoja wake au maaskari wake, na ndio waliotawala. Lakini mwisho wa siku walipigana na Waisraeli, Mungu akawapa Waisraeli nguvu ya kuwashinda na kuwaondolea mbali. Kwa hiyo ndio maana hii ni Israeli, taifa takatifu au Holy Land. So tunafurahi, tumeenjoy, tumeona na ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu na sisi tunavyoona na watu wengine ndio ambao wanapita. Please, please, please. Kwa hiyo mataifa mbalimbali wanapita kwa ajili ya historia ya kuonyesha jinsi ambavyo Israeli ilitawaliwa, lakini Mungu aliwapigania na mwisho wa siku Waisraeli sasa walimiliki nchi yao na Herode na majeshi yao waliondolewa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kujua historia hii na wengi ambao wanakuja ulimwenguni kote nao wameijua historia hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na hii imekuwa ni historia pekee na sisi na Evelyn kujifunza na kujua mambo haya. Lakini tuliogopa sana hiyo ngazi inayoshuka, ilikuwa ni kitu cha historia ajabu sana. Lakini Mungu awabariki, ni utalii wa ajabu ambao katika nchi kama hii. Elezea juu ya vita iliyokuwepo ama Herode alivyotawala Israeli na jinsi ambavyo Mungu alikuja kuwapa Israeli nguvu. Hii inamaanisha jinsi ambavyo adui anaweza akamshambulia mtu ama akashambulia nchi, lakini mwisho wa siku Mungu ataleta ushindi kwa wale watu ambao wanaomwamini na especially wa Kristo. Kama unamwamini Kristo, hakuna jambo lolote ambalo haliwezekani, haijalishi umekandamizwa na ufalme wa aina gani. Kama unamwamini Mungu na kumsikiliza Mungu, inafika saa Mungu anakuja kupigana na ushindi mkubwa unatokea, na unakuwa na ushuhuda wa miaka mingi. Kama sasa hii imepita karne nyingi, lakini tumeona Israel ikiwa huru na nchi yao ikiwa huru na kila kitu kinamea. Ni nchi ya ajabu sana, nchi ya ajabu sana. Kwa hiyo tunambariki Mungu na sisi kupata nafasi kwa neema ya Mungu kukanyaga mahali pamoja na watumishi. Niko na watumishi wa Mungu, maaskofu kutoka Amerika, marafiki zangu, yuko rafiki yangu hapa pamoja na mama askofu Bishop Momanyi na mama Bishop Momanyi kutoka Amerika. Tumekutana hapa tukaona ni vizuri tukiwa na mke wangu. Na mimi nataka niseme wakaribisha, na Mungu ndio anaunganishaga pia watu wa namna hii. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Karibu kama una neno.
Hapa ni ikulu ya Israeli ambayo ilikuwa ni ikulu ya Herode, mtu ambaye alikuwa na kiongozi wa hii nchi from Roma, the Roman Empire, ambaye waliwatawala hii nchi miaka mingi. Lakini kitu ya kushangaza ni ile kwamba Mungu aliwatia wana wa Israeli nguvu kuwafahamia hii eneo. Ndio ilikuwa the last place to be conquered. Hii nchi ilikuwa imezingirwa. Hii eneo, hii White House ikulu ilikuwa imezingirwa na masojas, askari 10,000 walikuwa wanachunga ile eneo kila siku mpaka miezi 6 ndio wanabadilisha. Sasa kitu ya kushangaza ni ile kwamba Mungu aliwafanya hao wa hapa walipokuona wanaona wanaenda kushindwa, walisema hivi, sasa tunajiua na watoto wetu wote tunawaua, tunawaua wake zetu, ndio tuende tusiangamie tukiwawacha hapa. Hiyo ndio kitu ambayo nimelearn kutoka nchi. Hii ni nchi ya kushangaza sana. Herode mwenyewe alijichangia hapa, alikuwa anajificha kule mlimani, na kweli alikuwa ni mtu mkatili sana. Alisumbua wana wa Israeli, lakini mwisho alifanya nini? Aliondolewa, sababu Mungu aliamini ni watu wake na aliwatetea. Mungu akubariki sana.
Upper level. I try to give you a story how you used to come in the morning with young people to see the sunrise. I want you over here to imagine right now what I try to give you. If you come in the morning and you see, you will see the reflection of all these mountains. This Moabite, Edomite Bishop. These are the, you will see the reflection on the water. So over here is the upper level of Herod. Look at the camps. I show you three over there. You remember? One to make a siege. So no one can come in, no one can come out. That's why you can see the wall. They make a wall. This line, this another camp, and this is the big. I'm going to take you to the magic of this place, which is the bathhouse. You can see how these people bath up. And the last thing I will give you to notice, Bishop, and this is for you important. Masada have been always for the Romans, Herod. But when the Zealots, those Jewish community, control it, only control it for 7 years. This built for Romans, bathhouse, right now, bathhouse. Romans live in it, in women, men together in the bathhouse, no problem. For the Jewish, when they come and see the bathhouse, they didn't use it because for them it's the devil dwell over there. It's not allowed women, it is not allowed women and men to get half naked in the water. So what they do, they change it to a ritual pass. You know, the Jewish, if I have the chance to show you Qumran, you will see that every high priest, every single day, have to go to the water twice to purify his body. From a quarry, I did not stop there, quarry where they take the stones for the building. We are here right now, we are at the reception. This is the reception area, and we're heading to Herod Palace. So over here, reception, if you will look there, Pastor, Bishop, you will see frescoes and painting from the same time, all right? And you will see how much these guys even do some decoration. This is storage houses. This is where they keep the dry fruit for good. We will pass through here. This is bathhouse. This is really the magnificent of the crawl over this. How they bring water to enjoy. You know the bathhouse Romans, heat room, cold room, massages, very, very interesting pleasure and luxury. We will keep going to see Herod palaces. These are the three terraces of Herod. And when we come up over there, I'll show you the secret of the water. This is majorly the best things of this area. You can have a look at the scene over here, panoramic, take some pictures. All right.
Ndio ramani sasa ya White House. Hapo ndio unaanzia reception. Unakaguliwa, na uone nani ndio unakubaliwa sasa.
If
Israel ilitawaliwa na Waroma ama kutoka Roma. Kwa hiyo hapa ndio ilikuwa state house ya Herode. Kwa hiyo makao makuu ya Herode ndio ilikuwa hapa. Kwa hiyo kutoka tulipotoka hapo, baada ya kuangalia zile ramani, sasa tunapanda kwenda kwenye iko tayari, ndio unaweza kaona nyumba yenyewe ambayo iliko.
Nyumba yenyewe ndio tuone.
Kwa hiyo hapa unaona huwezi kutembea mguu, unatembea na mashine, ndio utaanza kuona mahali tulikotoka.
State House ilikuwa inalindwa na 10,000 soldiers wa surround. 10,000 soldiers wanakaa for 6 months and wanabadilishana after 6 months.
Un frigidario, aquí es la alberca y la piscina. Aquí es como viene de frío, caro, frío, sí, frigidario. Este baño ritual que vimos.
All right. This site have been controlled by two people, Romans and the Jewish. When the Romans have it, this we are in a very luxury pleasure bathhouse where the Roman used to come over here with the women together. In the Jewish eyes, these bathhouse is where the devil dwelt. They not come to allowed. So what they do, when they control, they transform it for a bathhouse for the Jewish, which is, they call it ritual bath, mikveh. They have to cleansing, they cleansing their body twice a day. Every high priest have to do it twice before he practices his religion.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa mara nyingine tena ningetamani niseme jambo hili la kimungu. Mungu ametuleta huku kuangalia historia ya kibibilia, jinsi ambavyo Mungu alikuwa pamoja na wana wa Israeli. Hapa tulipo ni kati ya Yeriko pamoja na ni kati ya Yeriko na Jerusalem. Kwa hiyo ukiangalia milima ile kule juu unaona kule ni Jerusalem. Kule ni Jerusalem. Ehe, na huko chini ambao sasa huwezi kuona kwa sasa mpaka labda tupande juu ndio utaona Jericho. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba historia wanatuambia kwamba kutoka Jerusalem walikuwa wanapita hapa. Hata hapa Yesu niliambiwa alishapita, na watu wa zamani za kale walikuwa wanapita hapa kama njia ya shortcut kuelekea Jerusalem. Na kipindi hicho kama unavyoona hii nchi asilimia kubwa ni mawe na ukame mwingi, lakini wakawa wanapita. Kwa hiyo wanabeba maji yao kwenye vibuyu vyao vya ngozi wanapoelekea kwenye safari zao kuelekea Jerusalem, au wengine wanatoka Jerusalem wanaelekea Jericho. Sasa njiani walikuwa wanaishiwa maji, inakuwa shida, lakini mwishoni walipata haya maji hapa. Mungu alifanya njia wakapata haya maji. Leo ukiangalia hapo kuna maji ambayo ni kwa njia ajabu sana. Maji haya tunaona kwenye hiyo njia aliyokuwa wanapita pembezoni, ndio ilikuwa njia yao kuu. Kwa hiyo wanapopita wanakuta kuna maji, na wakakuta maji haya naona yanatiririka yanatoka kwenye mwamba ambayo huku ni ukame, yanatiririka, alafu huoni kwenye korongo chini huko huyaoni maji, lakini inaishia pale. Kwa hiyo inaonyesha kwamba jinsi Mungu aliwafanyia muujiza watu wake wa Israeli ili wasipungukiwe. Na hii inaonyesha wazi, nataka nisome neno la Mungu ambayo imenivuta hata nikafika eneo hili, pamoja na kwamba kuna jua kali, joto, lakini imenivuta mimi kama mtumishi wa Mungu pia kufika hapa kujifunza zaidi. Ehe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 63 na ule mstari wa kwanza, 63 mstari wa kwanza, Biblia inasema, E Mungu wangu, na kutafuta mapema nafsi yangu, na kutafuta mapema nafsi yangu, na kuonea kiu nafsi yangu, na kuonea kiu mwili wangu, na kuonea shauku katika nchi kame na uchovu isiyo na maji. Nchi kame isiyo na maji. Kwa hiyo hapa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Daudi mfalme alikuwa shauku yake ni kumtafuta Mungu, kama ambavyo anavyoona nchi kame ambavyo hakuna maji, na shauku yake kama vile vile mtu anavyotafuta maji wakati wa ukame, wakati wa ukame kama huu ambao unaona jua kali, ukiangalia milima yote hakuna miti, hakuna chochote, na lakini anafananisha.
Anasema ndivyo ambavyo shauku yake ni kumtafuta Mungu. Shauku yake Daudi ilikuwa ni kumtafuta Mungu. Ndio maana Biblia inasema ni mtu aliyeupendeza moyo wa Mungu. Kwa hiyo shauku yake, kama unavyoona mtu wakati ambapo ni wa jangwa namna hii, hakuna maji yanakuja kupatikana kiasi kidogo kama hapo, basi na yeye shauku yake ilikuwa si kitu kingine, ni kumtaka Mungu. Nataka nikwambie my friend, ni kumtaka Mungu. Na ndio maana Mungu anaangalia moyo, mtu mwenye shauku, mwenye kiu, mwenye kumtaka Mungu, ndipo Mungu anaweza kafanya mabadiliko katika maisha ya mtu huyo na vizazi vilivyopo. Na kwa sababu ya walipopata maji hapa, Waisraeli walipopata maji, kwa sehemu kubwa watu wakawa wanakuja kutafuta Mungu hapa. Ndio maana unaweza ukaona kuna mashimo kule, kuna mashimo huku ambao watu walichimba haya mashimo kwa maana ya kukaa. Na kule chini kule unaweza kuona sasa, kwa sasa hivi wamejenga vinyumba, wamejenga vinyumba vyao, watu wanaingia kule kwa ustaarabu na labda kwa utaratibu fulani. Kwa hiyo wanapangisha huko, wanakaa, wanamtafuta Mungu, na wanasadikia kwamba walikuwa wanakaa zaidi hata ya mwezi mzima wanamtafuta Mungu, maana waliona hapa ndipo Mungu amewachagua, sababu waliapa na maji kwenye ambapo sehemu ambayo isingedhaniwa, lakini Mungu alitoa maji. Jambo hili linanipa nguvu ya kumwamini Mungu na kujua kumbe mtu unapomtafuta Mungu kwa shauku zaidi ya dini yako, zaidi ya dini yangu, unapomtafuta Mungu kama muumba, ndipo nimesemaga, ndipo na dini yako itakuwa na heshima, ndipo na mahali ulipo patabadilika, ndipo iwe ni kijijini, iwe ni mjini, patabadilika. Maana mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Mungu. Ndio maana umeona Jericho. Tulipokuwa Jericho, nimeona eneo ambalo Yesu alikaa kwenye mapango siku 40 kisha akaenda kujaribiwa na mjaribu. Sehemu ile ukiangalia iko bondeni, ni kama jehanamu, ni joto kali sana. Lakini kwa sababu Mungu alipata neno pale na Israeli, Jericho ile, angalia leo ndizi zinastawi pale, unashangaa. Toka mataifa tofauti nakuja kushuhudia mambo haya niliyosema punde tu. Yeah. Hii ni Holy Land, nchi takatifu kwa Mungu ameichagua. Ndio maana unaona maajabu. Na mtumishi wa Mungu anaweza kupanda hapo juu.
Terminano con una celebrazione pranzano tutti insieme, poi ripassano dal meteorologo che gli dà queste storie, queste cose, gli assegna dei compiti, eccetera, e ritornano in servizio. E è chiaro, per fare questa esperienza, adesso io mi sono preso in giro facendo questa mostra, giocato, ci ho detto, però in realtà siamo così proprio. Questo clima, un po' di distacco, perché guardate che c'è una
Jericho ndio hiyo. Jericho iko mto Jordan ambao uko Galilaya au Galilii, bahari ya Galilii. Huko ndiko ambapo mto Jordan pia upo alipobatizwa Yesu Kristo Bwana wetu. Ndio. Na ukiangalia Jericho hapa, mashariki yake kule ndio wanaita nchi ya Jordan. Nchi ya Jordan. Sio Jordan, Jordan. Taifa la Jordan ambalo limepakana huko na Syria. Na wasomaji wa Biblia wanakumbuka wana wa Israeli walipovuka kutoka Misri wakapiga kuipiga ukuta ule wa Jericho. Kwa watu wa Jericho walikuwa wanapita hapa kwenda kuabudu kutoka Yerusalemu kuabudu, njia yao ilikuwa kuu. Na wametengeneza njia hii ya makusudi kabisa, lami nyembamba kwa ajili ya tukio hili. Tukio hili. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki wewe ambao hujafika. Amini jinsi ambavyo Mungu anavyofanya. Ukiangalia nchi yote unaona jangwa, kuna dalili, lakini Mungu akatoa ishara hapa, na maji yale yanatiririka usiku na mchana, miaka yote iliyopita, zaidi ya mamiaka maelfu, ndio mpaka na leo maji yapo. So Mungu ni wa ajabu.